Yes bana, tunajua klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imeanza maandalizi ya pre-season kule nchini Morocco siku ya jana tarehe 17 rasmi, lakini watani zao wa jadi Simba wana takribani siku ya tatu wakiendelea na trainings katika maeneo ya Rabat, yani mji wa Rabat huko nchini Morocco ambao ni mji mkuu wa Morocco. Lakini sasa baada ya Dar es Salaam Young Africans kutua tu wakatupa kijembe kwa watani zao wa jadi wakidai kwamba hawawaoni huko nchini Morocco, na hiyo ni baada ya wao kuanza mazoezi yao huko nchini Morocco. Kupitia ukurasa wao wa Instagram na Facebook, Dar es Salaam Young Africans waliposti, "Tuko Morocco na sio Los Angeles, wengine hatuwaoni, sijui wako Morocco ipi," wakiambatanisha picha mbalimbali ambazo walikuwa kwenye mazoezi katika maeneo ya Mohamed wa Sita, hivi viwanja vya Mohamed wa Sita ambao tunajua ni kambi ambayo iko huko Casablanca, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kufikia. Kwa hiyo ni jambo la kwanza tu baada ya Yanga kuanza mazoezi wakatupa kijembe hicho kuelekea kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club ambao wao wapo kama umbali wa takriban lisali moja hivi na dakika 20 kutokea ambapo Dar es Salaam Young Africans walipo kwa usafiri wa basi. Kwa hiyo ni kijembe ambacho wameweza kukitupa. Lakini tukiachana na vijembe hivyo vya mitandao ya kijamii, tuangalie kuna mashindano fulani hivi ambayo inasemekana klabu ya Simba na Yanga zimealikwa kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mashindano moja hivi maarufu huko nchini Morocco. Na taarifa inaeleza kwamba vigogo Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club wamepewa mwaliko rasmi wa kushiriki michuano ya kombe la Antifit nchini Morocco, na hayo ni mashindano ambayo yanafanyika kwa mara ya 33 msimu huu, ikiwa ni mashindano ambayo yanafanyika baada ya msimu kumalizika kule nchini Morocco. Katika klabu nyingine ambazo zitashiriki katika mashindano hayo, moja ni Racing Casablanca, lakini pia Wydad Athletic Club Casablanca, klabu ya Simon Msuva, lakini pia RS Berkane, klabu hii ambayo imewasaini Tuisila Rosain Kisinda kutokea Dar es Salaam Young Africans, lakini pia imemsaini Clatous Chota Chama kutokea klabu ya soka ya Simba. Wengineo ni Yusufa Berechild, na mashindano hayo yanatarajiwa kuanza rasmi Agosti 22 mwaka 2021 huko nchini Morocco. Ukitizama aina hii ya mashindano ni mashindano ambayo yanadhaminiwa na Ahmed Antifit ambaye aliwahi kuwa kiongozi huko nchini Morocco, na ni mashindano ambayo yanatumika kama pre-seasons kule barani Ulaya. Tunajua kuna baadhi ya mashindano ambayo huwa yanaendelea. Kuna mashindano maarufu ya Audi Cup ambayo yalikuwa yanafanyika yakizikutanisha timu zote ambazo zinadhaminiwa na Audi ikiwemo Real Madrid, FC Bayern Munchen na vilabu vingine vyote ambavyo vinakuwa vinadhaminiwa na Audi. Lakini pia kulikuwa na mashindano ya Emirates Cup ambayo yanawakutanisha vilabu ambavyo vinadhaminiwa na shirika hilo la Emirates na baadhi ya mashindano mengi. Kuna ile International Cup. Ni vitu vya kawaida huko Ulaya kufanyika tournament ambazo zinashirikisha vilabu vingi, na nchini Morocco pia wana utaratibu kama huo wa kuweza kufanya tournament hiyo ambayo inaitwa Ahmed Antifit, ambayo ilidhaminiwa na huyo Ahmed Antifit, inajulikana kama Ahmed Antifit Tournament na inashirikisha vilabu hivyo. Kwa hiyo hatujapata uthibitisho rasmi kwamba Simba na Yanga wamekubali kwa pamoja kushiriki katika michuano hiyo, lakini mwaliko rasmi imeelezwa kwamba umepelekwa na itakuwa sasa ni rasmi kwamba watapata fursa ya kushiriki michuano hiyo, otherwise wakatae kwa sababu pengine mipango ya timu inatofautiana. Mipango ya Simba inaweza ikawa inatofautiana na Dar es Salaam Young Africans, ama mipango ya Yanga pia inaweza ikawa tofauti na ya Simba, lakini pia wanaangalia pia uwezekano na jinsi gani ambavyo wanataka kuviandaa vikosi vyake, kwa sababu unaangalia kuna uwezekano wa timu ziko nne zinazoshiriki, ukijumlisha Simba na Yanga zinakuwa timu sita. Kwa hiyo pengine ukishinda mechi moja ama mbili, mechi inayofuata sio ajabu ukakutana na mtani wako na moto unaweza ukaanza kuwaka huko nchini Morocco. Na tunajua dabi ya Kariakoo inasubiriwa Septemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini ukiangalia kwa jicho la mbali, Dar es Salaam Young Africans wao watakuwa na mechi kabla ya Septemba 25, watakuwa na mechi za kimataifa ambazo watacheza kwa ajili ya kutafuta zile tiketi za kusonga mbele kuelekea katika raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambazo zitakuwa Zina umuhimu sana na ni pre-season moja ambazo zitasaidia katika kuangalia jinsi gani ambavyo vikosi vimesajiliwa, mapungufu yepi walimu waanze kuyafanyia kazi kama ikitokea fursa ya kucheza mechi hizo. Majibu yakitolewa ama wakithibitisha kushiriki katika michuano hiyo, inawezekana sasa Simba wakaja kukutana na Clatous Chama kwa sababu RS Berkane wanashiriki katika michuano hiyo, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao wana uwezekano wa kukutana na Tuisila Kisinda ambaye wamemuuza kuelekea huko RS Berkane. Kwa hiyo ni tunasema mashindano yanaweza yakawa na amsha amsha yake kwa staili hiyo kutokana na transfer ambazo wameweza kuzifanya. Lakini Dar es Salaam Young Africans kupitia makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela alizungumzia swala hili la kukutana na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Na mkuu wa msafara wao akatoa kauli moja ya kichokozi kwa kujiamini, huku viongozi wenzie wakimpa support. Wanamtaka kama vipi watesti mitambo kwa kucheza mechi ya kirafiki na Simba Sports Club iliyopo kambini mjini Rabat. Kutoka Casablanca walipofikia Dar es Salaam Young Africans na Rabat walipo Simba ni mwendo wa saa 1 na dakika zisizo 20 kwa usafiri wa gari. Sasa mkuu wa msafara wa Yanga ni makamu mwenyekiti wa timu hiyo ndugu Frederick Mwakalebela alizungumza na gazeti moja hapa nchini Tanzania kwamba wao wameshamaliza usajili na wanajipanga kwa michuano ya kimataifa. Mwakalebela ambaye ni kiongozi wa zamani wa TFF alisema usajili waliofanya ni wa viwango na kazi iliyobaki ni kocha wao Nasreddine Nabi kuingiza ufundi wake, na baada ya hapo wako tayari hata kukutana na Simba huku huku kabla hawajageuka kurejea Tanzania. Alisema Yanga itakuwa tayari wakikutana na watani wao huko huko Morocco, wote wakiwa katika maandalizi kabla hata ya Septemba 25 ya mchezo wao wa Ngao ya Hisani. Alieleza, sisi tumemaliza usajili wa sasa na timu imekamilika. Hatudhani kama tutakuwa na ulazima sana wa kufanya usajili, labda itokee kocha akihitaji kitu cha ziada. Tunaamini watu tulioleta sasa watairudisha heshima ya makombe ya timu hii. Tunaposema tumeenea, watu wasidhani tunatania na tunaongea na kocha, kama atakubali basi hawa jamaa zetu tukutane nao kwanza huku Morocco kabla hatujarudi nyumbani, na bahati nzuri kama watakubali, tunaamini huku wenzetu wa hapa hapa wana waamuzi bora kabisa ambao watatoa haki katika mechi hii. Tunajua tutakutana nao Septemba 25, lakini kama wataona inafaa basi tujaribu silaha zetu huku huku ili kila mmoja ajue amesajili kipi kuelekea msimu ujao, kisha tukikutana tena kwenye ngao kusiwe na lawama, alisisitiza kiongozi huyo na kuwahakikishia wana Yanga kwamba msimu huu mambo yatakuwa moto. Yanga kwenye ligi ya mabingwa Afrika imepangwa kuanza na River United ya Nigeria.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.